Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya leo siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 7 2018. Neno la Mungu linalotuongoza, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mstari wa 7 mpaka wa 8 na mstari wa 12. Injili ni ya Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupozwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kunenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu yangu, katika somo hili tulilosikia tunamwona Yesu akiwachagua mitume wake 12. Mitume hawa 12 ni watu ambao walikuwa karibu naye. Alikaa nao kwa takribani kipindi cha miaka 3 akiwafundisha, na walikuwa wanaona yale yote aliyokuwa anayatenda. Kwa kipindi hiki cha miaka 3 alikuwa anawatengeneza kusudi baada ya maisha yake ya hapa duniani na kupaa mbinguni, wao waweze kuendeleza kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Mitume ni msingi ya kanisa. Mitume ndiyo msingi wa imani yetu. Bila mitume hawa pengine tusingeweza kupata neno hili la Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana mitume tunawaheshimu na tunawapa heshima ya pekee, kwa sababu ni watu waliopata neno la Mungu moja kwa moja kutoka kwa Yesu mwenyewe. Wewe na mimi ni mitume. Mitume hawapo sasa hivi, tupo sisi wenyewe. Inabidi kazi iendelee ya kuhubiri neno la Mungu. Wapo watu wengi ambao hawajalisikia neno la Mungu, hawalifahamu. Watalifahamuje? Ni wewe pale utakapomtangaza Yesu, ni mimi na wewe tutakapowaendea hao watu na kuwapelekea ujumbe huo. Ujumbe wa Mungu inabidi upelekwe mahali popote. Ndiyo maana Yesu aliwaambia kwamba nendeni duniani kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, na wale watakaoamini wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumekuwa Kristo kutokana na kwamba tumeletewa ujumbe huo kupitia mitume na wale watu waliokuja baada yao. Tuwe mitume katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakia siku njema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.